Who is that?
Oh. Raphael. Macho yako hayaoni leo. Open your eyes. Oh.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.
Mr. Ibrahim.
Naam.
Presha yako iko vizuri, japokuwa sio kwa 100%, ila inaweza kukuruhusu uweze kwenda kumalizia kuugulia nyumbani.
Ndio. Ndio.
Ila unatakiwa uzingatie unywaji wako wa dawa na pia uepuke stress za aina yoyote.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, sasa naenda kukuandalia ruhusa kuanza kuwapigia wanao kwa ajili ya kuja kufuata.
Asante sana.
Na nitarudi.
Karibu. Njoo nichukue. Unipeleke nyumbani. Sawa. Yaani watoto wangu mbona wanakuwa viumbe wa ajabu namna hii? Mimi baba yao ni mgonjwa. Niko hapa hospitali. Yaani wanashindwa kuja kuniangalia. Na simu yangu pia hawapokei. Okay. Wacha nirudi nyumbani kwanza. Wataniambia kila kitu. Kwa nini hawataki kuja kuniangalia? Na ni kitu gani kinachowafanya yani wanakuwa bize kuliko mi baba yao?
Noela. We Noela. We Noela.
Nilijua tu. Aya. We Bismini. Atoka hapo.
Mmenionea Noela.
Hapana. Vipi, kwani najua kutoka ofisini?
Amerudi, lakini ndani hayupo na simu yake hii hapa. Sijui hata amekwenda wapi.
Sasa unatuuliza sisi kama kina nani? Eh? Kituo cha polisi hichi? Au mimi nimekuwa askari magereza? Huyo Noela ni mtoto mdogo kusema kwamba mimi nambeba mgongoni natembea naye uje uniulize. Umekosa pa kuuliza? Hebu ondokaga hapo.
Hivi mamdogo, mbona wewe huna utu? Huna roho ya kibinadamu? Noela si mtoto wako?
Mpumbavu nini? Mimi naweza nikaja nikazaa kituko kama yule. Mimi hata siku nikija kufyatua mtoto, nitatoa mtoto kama malikia. Siwezi kuzaa mwendawazimu kama yule. Hebu niondokee hapo. Chaku.
Wewe unanijua unijui? Mbwa mmoja hivi. Toka hapo!
Nitakuonyesha.
Unamuonyesha nani? Nyo. Wewe unamuelewa huyu?
Karibu my beloved sis, umefika wakati muafaka kabisa. Kwa ufupi tu, ili nijibu maswali yenu yote mnayojiuliza. Huyu ni Tasha.
Tasha alikufa miaka 10 iliyopita. So hiki ni nini?
What are you saying?
Tasha alikufa miaka 10 iliyopita. Yes, you're right. Natasha mwenyewe ndo huyu sasa.
Doesn't make sense. Asingeweza kukaa miaka 10 humu ndani alafu sisi tusijue kabisa, yani all this time.
Bila wewe kumuona.
Wewe unajua?
No.
Nyie ndo ambao mfahamu. Lakini mimi, mama yangu kipenzi na baba yetu Mr. Ibrahim tunafahamu fika wapi Tasha alikuwepo. Sijui mnanielewa?
What?
What?
Kwa hiyo Violet, mlikuwa mnajua siku zote hizi kuwa Tasha yuko ndani and you guys, you didn't bother to say anything?
Kwani Diana, kitu gani ambacho uelewi? Si nimetoka kusema hapa. Nilikuwa najua mimi, baba na mama.
Hata baba.
Baba? Hata baba. Baba ndio sababu kubwa ya Tasha kukaa humo ndani miaka yote hiyo. Unauliza hata baba? Alafu mimi nilidhani wewe kwa sababu ndo first born wa baba, kipenzi cha baba, his prince. Ha? Atakuwa amekuambia hata wewe ufahamu na mali zote hizi alizokurithisha hujui.
Wote tunajua baba alipata vipi mali zake.
That's right.
Yeah. Jinsi gani alivyohangaika kutoka kuwa baharia mpaka kupata mali zake mwenyewe. Kufungua makampuni yake mwenyewe. So unatuambia nini?
Willy. Huh? Poor guy. Babako alikuwa anakudanganya tu, anakaa chini na wewe anakutungia mambo, ni kwa baharia, sijui nini. My brother, kama ungejua sababu ya babako kuwa tajiri, I swear to God, msingekuwa mnamwangalia baba yenu the same way.
Kwa nini?
Kwa sababu sehemu ambayo baba yenu amezitoa hizo mali ni
Hey, hebu acha siasa zako hizo ambazo hazina maana. What we want to know is umefanya nini Lisa na Fina? That's all we want to know.
Lisa na Fina. Hamna kitu nimefanya Lisa na Fina mimi. Na kama una matatizo mnatakiwa mmuulize baba yenu, sio mimi. Tafadhali.
And what happened huyo Lisa na
Walidondoka kwa wakati mmoja katika mazingira ya kutatanisha. Yep.
Bro, what's going on?
A lot is going on.
Kila kitu baba, kila kitu baba. Haya, baba anaingiaje kwenye hili?
Baba yenu anaingia kwenye hili kwa sababu yeye ndiyo sababu ya matatizo yote ya humu ndani. Sijui mnanielewa? Wewe Raphael, Mama Princess amefariki kwa sababu ya baba yako. For your information. Diana, mimi na wewe hatuwezi kuwa na wapenzi, ni sababu ya baba yako. Matatizo yote yanayopata huyo Fina, sijui nani mnamuongelea hapa, ni baba yenu Mr. Ibrahim.
And did you say mimi na wewe Violet kutokuwa kwenye mahusiano?
Yes, Diana, yes.
Kwa hiyo hata Lisa kuanguka nao pia ni baba.
God. Ndiyo. Kwani naongea lugha gani hapa?
No, si kweli.
Haya sasa, muulizeni baba yenu. Huyo kaja. Kama kuna chochote hata kimoja nilichokisema ni cha uongo. Ask him. Muulizeni.
Baba, is it true?
True nini?
Kuhusu Mama Princess?
Na kuhusu matatizo nilokuwa nayo mimi,
Na vipi kuhusu kilichomkuta Lisa? Unahusika kwa chochote?
Mimi sielewi chochote kile kinachoendelea.
Hujui? Baba, hujui? And what about this?
Violet, nini kinachoendelea hapa?
As you can see, Dad. Tasha hayupo tena kwenye kifungo, nimemtoa.
Hauwezi kumtoa mtu kifungoni kwa kuifurahisha nafsi yako tu. Haya mambo hayaendi hivyo.
Baba, nimeigeuza ile spell. Yaani imegeuka.
What? Nani kakutuma? Hivi unajua madhara ya kugeuza spell?
I don't care. Don't care.
So anachokisema Violet ni kweli baba, right?
Hata nikikuelezea huwezi kuelewa.
Hata ukinielezea siwezi kuelewa maana yake. I mean, I just found out that umemchukua mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. And now unaniambia hata ukinielezea siwezi kuelewa maana yake. Of course siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa.
Wanangu, hebu niacheni nikapumzike.
hata mimi siwezi kukuelewa.
Haya mambo mengine tutaongea baadaye.
Hata mimi siwezi kusubiri zaidi.
Wanangu, niacheni. Niacheni wanangu. Ah.
Unakwenda wapi?
Hapa alipo hawezi kuongea, hawezi kufanya kitu chochote.
Unampeleka wapi sasa?
Nampeleka kwa mtaalamu.
Wapi?
Raphael, kuna mtu nimeelekezwa anaweza kumsaidia. Kwa hiyo I have to take her there.
How long have you been doing this?
Muda mrefu tu, since high school.
Wow. Na hukuona sababu ya kutuambia kabisa.
Nilitishwa kwamba nikisema kitu kibaya kitanitokea. So, nisingeweza kusema.
But still, you could have told us. Unaona sasa mambo yalivyokuwa.
Raphael, nimekuambia nilitishwa.
So kumtoa Tasha hivi umeruhusiwa?
Hapana. Ilibidi nifanye ili nimuokoe Tasha. Na kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Japo I will tell you bro. Kugeuza spell kuna madhara makubwa sana. Kwangu, kwetu, yani madhara ni makubwa.
Hiyo ndio sababu ya Lisa na Fina kudondoka.
I have to go.
Helen. Helen. Hello, mami. Ah, vipi tena?
Agizie basi vinywaji vingine tunywe Tiger.
Ah, ah, no, no. Kwa leo inatosha, Helen.
Agizia.
Ah, no, please. Kwa leo inatosha, mama.
Sasa kama tunywe hapa tutafanya nini?
Mimi naona bora nikurudishe nyumbani. Muda umeenda.
Saa hizi mimi niende nyumbani?
Course.
Bado mapema, mimi sitaki kwenda nyumbani, siendi nyumbani.
Ah, actually, muda umeenda sana. Helen, mimi naona bora ningekurudisha nyumbani. Eh?
Hapana bwana.
Ah, ah. Helen, nielewe, please. Sawa. Naomba unielewe. Please.
Lakini tutaonana tena.
Of course.
Tutakutana.
Ah, sasa mimi hilo la kuuliza, yaani hiyo ni given. Mimi na wewe hatuwezi kuepuka kuacha kuonana. Lazima tuonane.
Lakini nataka tuwe wawili tu. Tuwe wawili tu.
Just me and you. Sawa.
You promise.
I promise. Tutakutana wawili tu. Sawa mama? Na tutakuwa na good time kuliko hata tulikuwa nayo leo. Sawa? Niambie basi kama unakubali. As you wish. Asante.
Umewahi?
Vipi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Eti.
Rafaeli yuko wapi?
Rafael ameenda nyumbani lakini atarudi.
Vipi kuhusu huyo aliyekimbilia kwa Bwana? Maana naona ameamua kujiozesha, bado hapatikani.
Yaani bado hapatikani mpaka sasa hivi.
Labda nikifa anaweza kupatikana.
Hapana, usiseme hivyo. Atapatikana tu.
Victor je?
Victor pia hapokei simu. Lakini nitajaribu kumpigia simu tena.
Binti, hapa umefika. Sio unanielewa? Hapo umefika katika kilinge ambacho kila tatizo na kila swala linakwisha. Siko unanielewa? Hapa ndo mwanzo na mwisho, hapa ndo omega na kati na mwisho. Sawa sawa? Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Naomba mruhusu binti huyu anipe mkono aone kama tatizo tunapolimaliza. Yeah. Sensi kwa sensi, hapo ndo swala linapoeleweka hapo. Mwachie, mwachie. Anaitwa nani?
Tasha.
Tasha. Kamchukue binti yako. Shughuli hii sio shughuli tena. Umetumwa? Naomba unisikize vizuri sana. Tatizo alilokuwa nalo si tatizo la kawaida kama unavyoweza kudhani wewe. Sio tatizo la mchezo mchezo. Sio tatizo la dunia hii kusema labda aliko hapa na hapa unaweza kutengeneza. Yuko mbali sana. Yuko kama ni mbingu ambapo huwezi kufika kirahisi. Naomba nisikize binti. Kila mganguzi au kila mganga uwaga na mwanzo na kikomo chake. Kikomo changu ndo hiki. Nikicheza naweza nikafa mimi.
Nisikilize baba, sawa? Najua kama tatizo lake ni kubwa na ndio maana niko hapa. Hivi unajua nani kanielekeza hapa? Aliyenielekeza hapa ninamwamini kuliko. Sasa unavyosema wewe huwezi, nani atamtibu huyo? Nani atamtibu mdogo wangu?
Naomba nisikize binti. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi hii ndo kazi yangu. Hii ndo shughuli yangu.
Fanya sasa kama ni kazi yako, fanya.
Tatizo alikuwa nalo huyu binti si la kutatulika kama unavyodhani. Liko mbali sana. Nilivyomshika hivi kuna vitu naviona haviko hapa, haviko karibu. Na hili tatizo sio la leo au la kesho au la kesho kutwa, linahitaji muda na nafasi.
Sio kama unavyodhani.
Nisikilize, shida nini? Pesa? Eh? Hela hizi hapa. Nakuomba umsaidie mdogo wangu apone. Umenielewa?
Umesema naitwa nani?
Tasha.
Nipe muda. Nipe muda nifanyie kazi. Sio ghafla namna hii. Sawa binti, eh? Naona uko serious. Userious wako unaonekana. Wewe nipe muda kwa leo, niache tu niweze kucheza naye kwa namna nyingine. Sawa? Eh. Sasa ni waruhusu eh? Maana hisia yangu mizimu hii. Eh. Wewe nipe muda tu. Unaweza ukafa. Shughuli zingine. Sema niko serious.
Asante.
Kuna kitu unachokihitaji baba?
Kwa hivi sasa ila baadaye nitahitaji no. Hey. Wanangu, mimi hali yangu kwa kweli sio mzuri. Kwa nini msisubiri kwanza mimi kwanza nipone, alafu ndio tuweze kuongea haya mambo vizuri?
Hapana, hatuwezi. Tumekuwa gizani kwa kipindi kirefu sana Dad. Eh? Sasa it's your time kutuweka sisi kwenye nuru.
So, why did you do it? Kwa nini uliamua kuiweka familia yako kwenye matatizo yote?
Mimi nilikuwa nimeuchoka umaskini.
Kwa hiyo hukuwa na option nyingine yoyote ile zaidi ya kumchukua mke wa mtoto wako na kumwangamiza, mama wa mjukuu wako. Oh, hiyo haikutosha. Mtoto wako wa kuzaa kumfanya msukule. Hizo ndio option ulizokuwa nazo.
Niliuza nafsi yangu mimi kwa shetani. Ikawa nilipokuja kushtuka, ikawa sina njia nyingine ya kuweza kutoka. Basi kila ambacho nimeambiwa ikawa mimi lazima tu nikitii.
Kwa hiyo kama uliuza nafsi yako kwa shetani, yani sisi tunahusika vipi hapo? Ah? Kwa nini sisi ndo tupitie matatizo? Why do we have to go through this, Dad? Ah? Yani kwa nini tupitie haya yote wakati unafanya hayo mambo yako sisi hatukuwepo na hatujui chochote?
Nyinyi ni wanangu, na ni kama vile mnavyoona mali inavyorithiwa, na laana nayo pia inarithiwa kutoka kizazi hadi kizazi. Na kwa vile nyinyi ni wanangu, laana pia inawahusu.
Lakini sisi hatukusign up for this, Dad. You did. Sasa kwa nini makosa ya mtu mwingine tupitie tabu sisi?
Nisameheni sana wanangu, lakini kama vile unavyoona
So kuhusu Lisa tunafanyaje mzee?
Lisa,
Girlfriend wangu na girlfriend wawili leo walidondoka, na hivi tunavyozungumza wako hospitali na hali zao sio nzuri hata kidogo. Tuna suspect ni ile spell ambayo Violet aliigeuza.
sina ufahamu wa hilo, na Sijui chochote kuhusiana na hiyo situation.
Yaani we mzee unasema ufahamu. Sasa sisi tutafahamu vipi? Sisi tutafahamu vipi na wakati wewe ndio umeingia hayo makubaliano?
Kusema kweli mwanangu, sijui situation za wasichana.
Kwa hiyo wewe mzee kazi yako tu ni kutafuta matatizo, ila kuyatatua huwezi, si ndio? Sasa
Hapana, sio hivyo mwanangu. Willy, Willy.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Hata niulize.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia, la familia, la familia, la familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.